So nafikiri tutafanya hivyo, tutashirikiana jinsi hiyo, na mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mambo yenu ya university tushaongea na nimeketi chini na hawa viongozi na tumekubaliana mpango ambaye tutaendelea nayo kwa mambo yenu ya university. Na mwisho kabisa niwashukuru tena kwa sababu ya imani yenu. Mambo mmesema vile vile ya changamoto ya mambo ya kahawa, mambo ya chai, mambo ya maziwa. Mmesikia ya kwamba hiyo kazi ya kupanga na kufukuza wakora na matapeli na brokers katika hiyo kona, huyu deputy president ataongoza. Na nimempatia hiyo kazi kwa sababu najua anaweza, na kwa sababu mimi najua roho yake, anapenda watu wadogo na atashughulika hiyo kazi ifanyike. Naona kuna watu wengine wanaendesha propaganda ati nimempatia hiyo kazi ati ndio yeye, ati ni mtego, ati ndio yeye aanguke. Kwani huyu deputy president akianguka mimi nitakuwa nasimama? Si huyu akianguka hata mimi nimeanguka? So na wale wanajaribu kupinga yeye asifanye hiyo kazi is because they know hawawezi kuleta mchezo pale. So bwana deputy president, move with speed. Hiyo watu wote wakora na watapeli na wale wote wakwende kabisa. Yes. Ndio raia na wananchi wale wa kahawa, wale wa chai, wale wa maziwa wapate haki yao, tupeleke Kenya mbele na tutumie chai, kahawa na maziwa kupanga mambo ya agro processing, value addition, kupanga ajira na kupanga pesa iingie kwa mfuko ya wananchi na tujenge utajiri wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? So hivyo ndivyo tutakavyoendelea na hiyo shughuli. Na mimi nataka niwashukuru sana. Na tumesema hivyo kwa sababu tuko na watu wenye akili mingi hapa wanatumika vibaya. Wale watu wa Mulot pale kwa kona. Sasa tunataka kutengeneza hapa factory. Badala ya kufanya mambo hiyo, wakuja wafanye mambo mzuri. Tutumie hiyo akili wako naye kupanga vile Kenya itaenda mbele. Bwana Governor, it is an opportunity that Bomet should not leave or should not forgo or should not miss, kwa sababu hiyo ndio factory ya pekee katika taifa letu la Kenya. So hiyo ardhi, Bwana Governor, tumekuambia utafute, fanya bidii, harakisha na County Assembly, mumesikia ya watu ya County Assembly. Bwana Speaker, sasa wewe panga watu yako, mpange mambo yenu ili tuweze kuwa na hiyo ardhi. Kongongochila kona kole ochenga ngitaban yo sa alia. So alafu ndio tuwe na ardhi, pesa ya kujenga hiyo factory tutalete kama national government, ndio hiyo factory ianze kufanya kazi in the shortest time possible. So I am looking, Bwana Governor, in the next 1 month or so we should conclude the exercise of getting the land so that we can begin the exercise of building the software factory that will serve the Republic of Kenya and that will give opportunity to hundreds of thousands of our young people to be able to have ICT skills that will help drive our country. Vile vile nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba tuko na kazi zingine nyingi. Niliita MCS wenu pamoja na wabunge wote pamoja na governor. Nimeketi chini na wao karibu masaa mbili na nusu nikiwaambia vile tunataka kupanga mambo ya Bomet. Kwa hivyo hata hii mambo yote wametangaza hapa walikuwa wanatangazia nyinyi, si mimi, kwa sababu tayari tumeandikiana hiyo maneno. Kama waezi ne ara masiko waskele in kikoit ng'alek olin kimoche koit. So hiyo mambo yote tumeshakubaliana na hawa viongozi wenu, na hiyo mpango kila mtu anajua sehemu yenye atafanya. Mambo ya High Court yenu hapa tayari tumeongea na our judiciary. Bomet is among the counties that we must have an operational judiciary in this term. So hiyo mjengo ambayo imekwama kidogo hapo Tutaikwamua tuwe na judiciary, alafu msiwe mnahangaika kwenda kutafuta justice mahali mbali, iwe inapatikana hapa nyumbani. Mwisho pia hii stadium yenu ambayo iko hapo, hiyo stadium imekwama. Namwambia bwana governor, hiyo stadium a hand over kwa Ministry ya Sports, tutakamilisha alafu tutarudishia wewe. And I want that stadium to be completed before the end of this year. So pengine wale wanafanya ile kazi pale Mulot wanakipata mahali ya kucheza hapa, itapunguza mambo hiyo ya Mulot pale.